Of course msiba unakuwaga amnaga habari, yani unaupokeaje msiba? Mara nyingi unaupokea katika huzuni na masikitiko makubwa na vitu kama hivyo. Lakini masikitiko yanapozidi pale marehemu au mtu ambaye amefariki, una ukaribu naye kiasi gani na vitu kama hivyo. Kwa Pancho, kwa upande wangu mimi Pancho, ukiacha kazi ya muziki alivyoanza, lakini Pancho tumekutana naye kabla watu hawajamjua Pancho. Toka tu Morogoro, Dully Sykes alimleta akaanza kufanya kazi katika studio za Zab Record, na ni mmoja ambayo watu ambao ni mfano kazi zangu za kwanza kwanza zile ambazo hazijawahi kutoka kwenda mainstream, lakini pia ambazo zimeenda mainstream. Nakumbuka kuna wimbo wangu mfano mwanafa Mina Play remix alifanya Pancho, ikaja Nimechokwa na Belle 9 pia alifanya Mona, lakini Pancho alifanya mastering na mixing na vitu kama hivyo. Mdananda pia alifanya Dully Sykes beat, lakini aliumalizia Pancho na vitu kama hivyo. So ni mtu wangu wa karibu na miaka mingi, miaka almost 9 nazungumzia nyuma, 10 ambayo tumefahamiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni msiba mkubwa ambao umenihusu katika njia moja au nyingine na yeah.
Nani alikupa taarifa za msiba kwa mara ya kwanza?
Kuna mtu aliniuliza like, nasikia ni hizi story ninazozisikia ni kweli au anataka mimi ni confirm, mshikaji wangu mmoja. Kwa na mimi nikawa namuuliza swali like, kwani what's going on? Kwani umesikia nini na vitu kama hivyo. Dakika 10 mbele naona simu zinalia, zinaita sana, waandishi wa habari, radio na nini, wanataka maswali ndo kama hivyo, umeupokeaje, umeupokeaje? And I was like, okay, naingia social media like rest in peace, rest in peace.
Kuna project yoyote ambayo ulikuwa umejiandaa labda kufanya na marehemu hivi karibuni?
Mara nyingi mi Pancho namkubaliki sana kwenye mastering na mixing, kwa sababu ni mmoja ambaye producer ambaye anatumia program tofauti na maproducer wengi sana, inaitwa Pro Tools. Kwa hiyo kwenye mastering na mixing naikubaliki sana. Kwa hiyo kuna project kama mbili, cause niko na record album sasa hivi. Nimechagua nyimbo kama tatu ambazo nikasema Pancho lazima azimix, lakini ndio hivyo ametangulia kabla hajazigusa na vitu kama hivyo.
Wewe ni rafiki yake na kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa sasa kwamba marehemu alishawahi kusema kwamba hataki kuagiwa uwanja wa Leaders. Ni kweli?
I don't know, sijaisikia hiyo na sitaki kuizungumzia kwa sijawahi kuisikia. Yeah.
Okay, SHETTA, labda unaweza ukatuambia utaratibu wa msiba ukoje mpaka sasa hivi?
Kwa haraka haraka mimi sio msemaji wa familia wala msemaji wa msiba, na nafikiri hawaja announce mapema, though kuna taarifa ambazo nazo, though sitaki kuzisema kwa sasa hivi kwamba ni lini, wapi na nini, mpaka msemaji au mtu ambaye amechaguliwa kuizungumzia taarifa na ratiba nzima ya msiba ambao utakuwa. Yeah.
Kabla ya marehemu Pancho kupatwa na umauti, aliwahi kuposti katika mtandao wake wa kijamii wa YouTube, amini wa Twitter, kwa kuandika kwamba baadhi ya Watanzania hawawezi kuappreciate kazi na kipaji chako unachokifanya mpaka watu kutoka nje ama kufariki. Kwa namna moja au nyingine, unaichukuliaje posti hiyo na tukio kama hili linaloendelea?
Mara nyingi Watanzania wako hivyo, they don't appreciate mtu akiwa hai. Kuna watu ambao wamefanya vitu vikubwa, kuna watu washawahi kufanya vitu vikubwa, kuna watu wanaendelea kufanya vitu vikubwa, lakini they don't appreciate. Watanzania, fikiri wa Afrika, wako wa design hiyo, especially hapa nyumbani. Kwa posti hiyo, nafikiri marehemu sio mtu wa kwanza kuongea hiyo point au hiyo statement, na mimi naikazia pia kwamba tujifunze ku appreciate watu wakiwa wako hai, umeelewa bwana? Uki appreciate mtu akiwa hai, ukimsupport huenda akafanikiwa zaidi, au ile kupata hope tu kwamba akakaza zaidi na vitu kama hivyo. Kuna watu kibao wanafanya vizuri, kuna watu washawahi kufanya vizuri mpaka ile wanavyokuwa disappoint mpaka wanaingia katika mambo mengine. Usikute watu wasipo ku appreciate tu, unaona kama da unafeli, umeelewa bwana, na vitu kama hivyo. Kumbe watu wakikupa hope na wakikusifia, watu wengi wanapokujua, deals zinakuja, mafanikio yanakuja, na wewe unakuwa unazidi kuwa strong katika njia moja au nyingine. Kwa hiyo niseme kwamba statement ya marehemu ni statement ya ukweli. Sitaki kusema Kwamba nachukia watu ambao appreciate, lakini tujifunze kubadilika Watanzania. Pale mtu ambapo anafanya kitu kizuri, mtu ambapo anafanya jambo zuri, tujifunze ku appreciate na yeye aimfikie habari kwamba hey, bro, bwana dada, umefanya kitu kizuri, na tumsupport katika njia moja au nyingine, na sio tu wananchi, serikali na watu wote ambao tupo hapa nchini Tanzania. Tujifunze hilo swala kwamba leo hii tungesupport labda madogo ambao alifanya marehemu, you never know angekuwa wapi na vitu kama hivyo. Though msiba ni jambo ambalo kila mtu ajui, Mwenyezi Mungu ndo anajua, hujui siku yako, lakini pale mtu ambapo anafanya kitu hata kidogo, ukimpa heshima yake, mtu anakuwa na feel so good.
Okay. Langu ni moja, wewe kama msanii na pia kwa jamii. Kozi sehemu ambao msiba umetokea Mbudi, imekuwa inazungumziwa sana kwamba ni sio sehemu sahihi na uhakika hata watu wanapatia mazingira yake. Labda wewe sasa ndio unaambiwa utoe neno kwa serikali, labda kwa watu ambao wametengeneza ile sehemu kama sehemu ya kuburudika na nini, ungeshauri labda kitu gani ambacho kimemisi na kimesababisha mazingira kama yanatokea kama msiba wa shujaa.
Huwezi kuamini, kwanza mimi sijawahi kwenda Mbudi tangia nizaliwe. Hiyo ni swala la kwanza. Ni mtu ambaye pia sipendi mazingira ya maji sana, lakini pia sijawahi kwenda Mbudi. Huenda pia kwa sababu ya story ambazo mbili tatu zimetokea, the way watu wanavyo ile safari kutoka pale kwenda kule, umeelewa? Hata familia, hata ndugu zangu wa karibu mie kiniambia swala la Mbudi anakuwa ali make sense sana kwangu. Lakini pia Mbudi ni sehemu ya burudani. Watu huwezi kuambia watu wasiende au wasifike au vipi, lakini nafikiri kama nchi, serikali inatakiwa iandae mazingira mazuri kwa watu ambao wanaomiliki sehemu ile ya burudani, watu wa kwenda kuenjoy. Kwa kuna utaratibu basi kidogo, umeelewa? Kama vile unapopanda kwenye ndege au kwenye boti unaambiwa boya liko sehemu gani, nani na nani, jinsi ya kujiokoa na vitu kama hivyo. Inakuwa ina make sense zaidi na zaidi na zaidi, umeelewa? Tuandaliwe mazingira ambayo yatatufanya kwa pamoja kunapotokea tatizo basi kuwe kuna msaada wa haraka zaidi, umeelewa? Au sheria za kule, umeelewa? Mtu ukiwa katika kiwango gani, kama watu wanaenda kule wanakunywa pombe, je, ukiwa umekunywa yani sheria tofauti tofauti ambazo kidogo zitakuwa zina alert watu wasipate matatizo, au wanapopata matatizo au mtu anapoonekana msaada kwa haraka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sheria, na sisi tunaongozwa na serikali ambayo ina kanuni, sheria na katiba, basi sheria pia ziweke sehemu hizo, sio tu Mbudi, sehemu tofauti tofauti. Kwa kuna zile alert ambazo zinafanya chochote ambacho kinaweza kutokea kiwaiwe, au kinga ni bora kuliko tiba, ndio wanavyosema. Kwa hiyo hilo ndio swala la msingi.